Lakini nabii nyingine ya pili ambayo nilitoa inahusiana na kuombea Marekani. Marekani, tuombee Marekani pia. Maana Marekani nimeona dola ikiteremka thamani. Kwa sababu kuna kitu ambacho kizito kinakuja kutokea Marekani. Ni kama kuyumba kiuchumi. Marekani itayumba kiuchumi sana. Marekani. Na tuiombee Marekani kwa sababu naona kuna msimamo ambao rais anao wa Marekani ambao utasababisha vita kubwa sana, na itapeleka sio vita kama vita, lakini itakuwa ni vita vya kiuchumi. Lakini naona dola ikishuka thamani sana. Kwa hiyo jambo hilo pia tufanye, tukabidhi mbele za Bwana, tuliombee. Yeah. Dola shuka thamani, na naona vitu vingi sana Marekani, kwa sababu ni kama financial crisis, ni kama mtikisiko wa kiuchumi Marekani. Na tuombee Marekani kwa sababu Marekani ni kama vile imekuwa kwa muda mrefu iko pale juu. Na tuombe toba kwa ajili yake, maana ninaona mtikisiko mkubwa sana wa kiuchumi ambao utapelekea dola kuteremka thamani. Kwa hiyo nyie ambao mpo Marekani, ombeni Marekani. Na watu wengi sana kufukuzwa kazi na dola kushuka thamani, viwanda pia kufungwa. Umeona? Yaani sasa naona hii sheki kubwa Marekani. Kwa hiyo tuombee Marekani, lakini pia naona pia miumbo mkubwa. Na hili jambo sio tu jambo la 2018 au nini, ni unabii ambao nilitoa 2017 tarehe 26. Lakini jambo hili naona likienda mpaka 2020 mwezi wa pili. Inawezekana sasa hivi kwa jinsi ya kawaida hauoni dola ikishuka thamani, lakini naona muda sio mrefu dola itashuka thamani. Na ndio maana kuna kipindi Mungu aliniambia niwaambie watu waanze kufanya biashara ya dhahabu watu ulimwenguni, kwa sababu muda sio mrefu dhahabu inakwenda kuwa na thamani kubwa sana kuliko dola. Kwa hiyo hata Wamarekani wenyewe watakuwa sasa hivi cha kufanya waanze kuwekeza kwenye dhahabu. Wanunue dhahabu au waweke, wanunue dhahabu waweke, kwa sababu dhahabu ndio ambayo itafanya thamani ya dola. Kwa hiyo dhahabu ni muhimu. Jumbe hizi ambazo natoa jumbe kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo tuombee Marekani. Kiukweli Marekani kuna kitu kibaya kinakuja kutokea. Na kuna tukio lingine la kijiografia, sijui ni tsunami, sijui ni kitu gani, lakini kuna tukio la kijiografia ambalo litasababisha mpaka mji mkuu mkubwa wa Marekani, Washington, maana ni kama vile sijui ni kitu gani hichi, lakini naona ni kama kimbunga kinapita kikubwa kwa kasi kweli. Ni kama kitu fulani ambacho kinapita, ni kama nyumba fulani. Alafu pia ni kama sasa kuna kundi fulani la kigaidi ambalo limejaribu kusimama katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupambana na Marekani. Na kuna hizi falme za Kiarabu ambazo lazima tuombe Mungu aingilie kati. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho tunaona kuna aina fulani ya kikundi fulani katika ulimwengu wa roho ambacho lazima tuombe Mungu apambane na hii roho ya ugaidi. Kwa sababu ninaona kupitia hiyo roho Marekani inakusababika. Yaani kwa sababu naona vitu fulani ambavyo, yani naona vitu jambo la kivita katika ulimwengu. Sijui ni vita ipi ya uchumi, inawezekana pia ni ya uchumi, lakini pia naona katika ulimwengu wa roho kama vile maji yametibuka, ni kama kuna aina fulani ya vurugu inakuja Marekani ambayo ni vurugu mchanganyiko. Kwa hiyo pia kupata visa ya Marekani muda sio mrefu itakuwa ngumu sana, kwa sababu kuna mambo ambayo yatakwenda kutokea ambao watakaopata visa Marekani watakuwa ni wa Marekani, na wale ambao watakao, yani sio kwamba watakuwa na Marekani kwa sababu visa unaweza kwa haja kupata, lakini ninaona kwamba kama una mpango wa kwenda Marekani uende wakati huu, kwa sababu kuna saa itafika itakuwa ni ngumu sana kuingia. Kuna nchi ambazo zitafungiwa kabisa visa, kwa sababu ninaona kuna mambo ya kigaidi. Na mimi naomba kwa Mungu wasaidie. Namwambia Trump, Trump ni rais mzuri sana, ni kama rais wetu Magufuli, ni rais mzuri sana kwa misimamo yake. Sema sasa kuna watu ambao wanataka kusimama kuanza kupigana na Trump na sera zake, na hao ni magaidi. Nami hii nazungumza hata kwa ubalozi wa Marekani kwamba tuombe, kwa sababu naona Trump ana idea nzuri sana, lakini naona kuna watu ambao wanataka wafanye ugaidi dhidi ya ikulu ya Marekani.
Na ni ugaidi ambao wanapanga chini kwa chini, na hii ni watu fulani, kikundi fulani cha kipya cha kigaidi ambacho kinaanza na ambao wanapanga kufanya shambulizi kwenye maeneo fulani ya Marekani, na hii pia itachangia kwenye maporomoko ya kiuchumi. Ninaona ni kikundi cha magaidi ambacho kinajaribu kufanya shambulio fulani kutokana na msimamo wa Rais Trump. Kwa jambo hilo, jambo la pili hilo ni Marekani. Lakini jambo lingine.